Hivyo ulivyo kanipenda mimi kweli, sina hadhi, sina ajira nzuri, sina tena. Katika mtu ambaye anazaulika kijijini namba moja ni mimi.
Rasaki, mimi sio mtu wa hivyo.
I'm serious mtu.
Serious.
Kweli.
Nielewe basi.
Sawa, nimekuelewa.
Rasaki. Kila siku unanizungusha zungusha tu. Mara oh, jana ulipata kibarua si kwa mzee ng'ombe. Sijui juzi ulienda wapi? Kila siku vibarua tunanizungusha zungusha, mimi sikuelewa hata kidogo. Lakini mbona unanifanyia hivyo? Sasa mimi nakwambia hivi, leo sielewi. Mpaka leo, yani leo nakuja kulala nyumbani kwako.
Mpenzi wangu naumia. Najua unaumia na unajua na hisia kali sana na kunipenda, ila naomba kitu kimoja kutoka kwako. Si unanipenda?
Ndio.
Mimi nakupenda. Naomba leo niache, kwani nakuta watu tu nishaanza kukata. Alafu kama unavyoona leo tunajua ndio tunawaka. Angalau kauzoe tu na kufikisha nyumbani, yaani usijali kabisa. Yaani leo tu, kesho uhakika.
Kila siku visababu, kila siku yani wewe uchoki sababu kunijia sababu kila siku.
Mama,
Sitaki, nimekasirika.
usikasirike jamani. Siku.
Sitaki.
Da, leo bibi anakuja geto na mimi nishamkimbia sana, ila leo sina namna, sijui itakuwaje kama endapo ataiona hii dawa niliyovaa kiunoni. Si atanicheka mimi na kunikejeli na kunikataa pia. Na pia sitoshe, mtaani kote watajua kama mimi na dawa kiunoni. Tena shanga nimevaa kiunoni. Itabidi niivue bila yeye kuniona, maana nitaaibika, kijiji kizima kitanifahamu. Ndio.
Surprise yangu iko wapi?
Oh, surprise. Mama tu baby, surprise yako. Dakika hiyo. Sawa. Usifungulie macho. Mama tu jamani.
Umenifundisha macho surprise yenyewe vipi?
Yaani kila ukikaa akili zako surprise, surprise, surprise. Jamani, surprise kila mmoja.
Jamani, si umeniahidi mwenyewe.
Ah, sawa nimekuahidi. Yaani kuhusu surprise kuhusu mimi usijali kabisa. Tena nimekuandaa na surprise. Niacha. Basi amini leo hii niko na wewe. Eh? Kijiji kizima umenipenda mimi tu. Yaani nahisi kama naota. Yaani siku ya kwanza ile sikulala kabisa nyumbani. Nahisi kama naota. Mpenzi wangu, sawa. Na kuhusu surprise, nimeandaa surprise mingi. Sababu wewe ndo Mwanamke wa kwanza kunipenda hapa kijijini. Yaani mtoto wa kunipenda. Yaani kila nikikaa nawaza nafikiria, yaani wewe tu. Yaani siamini kama leo hii nipo na wewe tena upo ndani kwangu. Mimi na wewe tunaenjoy. Kwa hiyo kuhusu surprise usijali, zipo na sio moja wala mbili. Na kuahidi utapata surprise nyingi tu zenye uhakika. Yaani nitakununulia gari, meli, pikipiki.
Acha! Nilikwambiaje? Huyu sio mpenzi sahihi kwako, ni kibaraka tu kwa mama yako, na mama yako hatakubali kukuacha wewe salama. Kuwa makini na usiivue tena.
Kumbe Mwamini sio mpenzi wa kweli kwangu, amekuja tu kwa misheni. Shit.
Wewe we Mwamini, una nini wewe? Wewe Mwamini, ndo kumekucha tena asubuhi asubuhi tena mivilingi. Ila tuachane na hayo. Mimi naomba uniambie jana kilikupata kitu gani? Maana jana mimi nilikuwa na mambo yangu, sijataka kufuatilia sana. Kwa hiyo nataka uniambie kilikupata kitu gani jana? Maana sasa kwa sekeseke lorudi nayo jana.
Bishunta alinituma.
Bishunta alikutuma?
Bishunta alinituma kwa kijana wake, lakini kilichonipata ni mazito.
Uze. Afadhali tulivyoonana mwanangu. Maana kuna kutafuta siku nyingi. Mwanangu, mimi nina shida. Kuna kazi yangu nataka unifanyie.
Jambo gani tena mama?
Kazi yenyewe sio kubwa na wala sio ndogo mwanangu. Mimi nataka uwe na mahusiano na mwanangu.
Mahusiano?
Ndio. Yaani mimi jambo langu moja tu. Nataka wewe una mahusiano na mwanangu. Nina shida. Huyo mwanangu ana dawa kavalishwa kiunoni. Kwa hiyo ukikamilisha hilo tu na kuahidi, wewe bado ni mdogo sana kwenye chama. Nitakupandisha cheo na nitakupa shamba.
Ha, kwa hiyo sitakuwa tena wa 2000.
Yaani hata yule dada yako yule atakuwa chini au utakuwa juu. Yaani dakika mbili tu akitaka kitu wewe unamkalisha. Hilo fanyie kazi yangu mwanangu. Na kuahidi. Ukishafanikiwa hilo tu, yaani wewe ndani ya mwezi maisha yako mwenyewe utajishangaa unavyobadilika. Mimi ndio Bishunta.
Ah, we.
Bora unaje mwanangu?
Ah, we ya ukweli.
Umenielewa? Ila usiri usimwambie mtu. Nataka tucheze mimi na wewe. Yaani usimwambie mtu yoyote. Hata dada yako usimwambie. Usijali mama.
Sawa, nimekuelewa. Kweli unaniahidi?
Na kwa vitu vyote hivi.
Ah, wewe. Haya mwanangu. Haya mwanangu. Acha mimi niende. Nashukuru sana nafurahi nilivyoonana na wewe. Najua hutoniangusha.
Bye. Haya mama, bye.
Bye.
Ah, kumbe kijana yake ana dawa kiunoni. Bishunta amekwama safari hii. Yaani safari hii Bishunta ataliwa nyama mchana kweupe. Na lilivyonona nona sasa vile na limwili lake lile kubwa kubwa. Hey! Sijui itakuwaje. Mkuu akizipata hizi habari yani atafurahia hata. Yaani Bishunta yani kashakula vianzia vyake vinakuwa vigumu. Lakini safari hii achoboki. Yaani safari hii kashaingia mtungi ya kibwengo. Safari hii yani analika. Mchana kweupe na jua linawaka. Bishunta tunamla nyama. Sasa na wewe nikusikie unaenda tena kule.
Yaani mimi nirudi tena kule. Nirudi tena mimi kule waenda kaniue kwa kisanga kilichonikuta. Ah, hey, so kweli.
Ndio nishakwambia nakutaka urudi tena wewe Bishunta. He. Kwanza acha tu mimi niwe na furaha. Yaani mimi nafurahia Bishunta kumla nyama limwili lile. Hey!
Wewe. Yaani kwambia utoke ndani. Yaani wewe utanisumbua sana wewe.
Mkuu, naomba tuachie nyama yetu. Tuachie Bishunta, tunataka tumle nyama.
Siwezi kumwachia Bishunta mumle nyama. Nimemfanyia kazi kubwa sana. Mwanaye ndiye aliyetolewa sadaka. Hivyo mleni mwanaye.
Hatuwezi. Mkuu, naomba tuachie nyama yetu. Usipende kuingilia shughuli isiyokuhusu. Naomba tuachie nyama yetu.
Nimesema hivi, siko tayari kuachia Bishunta mumle nyama. Nina maslahi naye.
Nadhani unajifanya unajua wewe. Unajifanya unajua eh? Sasa kitakacho kutokea usilie na sisi. Unajifanya unajua eh?
Utanifanya nini?
Endelea kuingilia ngoma isiyokuhusu. Kitakachotokea.